Sasa simulizi zinaanza na huyu mama ambaye jina lake anaitwa Maybel. Huyu ni single mother aliyeokoka na anampenda Mungu kinoma. Kwenye hii nyumba anaishi na mtoto wake mmoja anaitwa Tola, na hapa mtoto wake alikuwa akiugulia maumivu, tumbo linamuuma kinoma yani. Ili kumsaidia, Maybel akaingia jikoni kutafuta kitu ambacho kinaweza kutuliza tumbo la mtoto wake. Sasa hutaamini, alikuwa anakoroga chumvi kwenye maji, kisha akatoka na glasi ya maji Tola anywe. Muda huo Tola anasokota tumbo kinoma, yani anasikia maumivu makali sana. Punde si punde mama akaanza kunena kwa lugha, yani akawa anayaombea yale maji, kisha akampatia Tola anywe pale. Ah, mama, kwa nini tusiende hospitali lakini? Mama akamwambia kunywa tu itakusaidia, utapona nakwambia. Basi akawa amefanikiwa kumshawishi Tola aweze kunywa maji ambayo ameyaombea. Sasa Tola hakuwa na namna, akabugia yale maji. Wakati huo huo Maybel anapokea simu. Mtu alikuwa anampigia alikuwa hospitalini. Kwa hiyo ikabidi aulize iko sehemu gani na ni hospitali gani. Muda huo Tola bado akashikilia tumbo lake lina maumivu makali. Ghafla mamake akamwambia nakuja. Kwa hiyo mama akatoka kwenda hospitali akamwacha mtoto wake hapa nyumbani. Tola akabaki anashangaa tu. Sasa huku hospitali tunaona huyu dada akiwa analalamika sana, analalamika kuwa hana hata shilingi 100 mfukoni. Dokta akamjibu kwamba kama tulivyosema hapo kabla, bila ya kulipa pesa hatufanyi matibabu. Sasa huyu mama akawa analalamika sana kwamba mtoto wake anaweza akapoteza maisha, amsaidie tu, maana kwa sasa hana pesa kwa ajili ya kulipa, kwa hiyo afanye tu kumsaidia. Dokta akamjibu kwamba hana cha kumsaidia, kisha akamwacha akiwa anapiga ukunga hapa reception. Lakini kwa bahati nzuri sana akawa ametokea Maybel, akamshukuru sana kwa kuja. Sasa akaanza kumuelezea kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa anaumwa. Alilalamika sana kwamba tumbo linamuuma, kwa hiyo akawa amempa maji ya upako, lakini hali ni mbaya. Kwa hiyo alipomleta hospitali madaktari wakasema ni vidonda vya tumbo na hana hata mia ya kulipa. Sasa ikabidi Maybel aulize ni kiasi gani ambacho anakitaka. Binti akasema kwamba ni shilingi 880,000 za Kitanzania. Akawa analia sana pale kwamba hana hata shilingi 100, lakini Maybel akasema kwamba atalipa. Maybel akaingia kwenye wallet yake akatoa 800,000 ambayo alikuwa anawekaga akiba. Sasa huyu dada akampigia magoti Maybel, japokuwa Maybel hakupenda kabisa, ikabidi anyanyuke, lakini bado akaendelea kumshukuru sana yani. Huku upande wa nyumbani tumbo limemuuma sana Tola, kwa hiyo anatafuta chakula kila mahali, lakini kwa bahati mbaya hakuna chochote huku ndani, ni mende tu anazunguka. Akachungulia mpaka vikontena vya unga havina hata kitu. Friji sasa ndo siseme, kuna makombo ya juzi tena ni michuzi tu. Kwa hiari yake tu jamaa ikabidi alifunge. Sasa utajiuliza imekuwaje mama yake anatoa misaada ovyo lakini nyumbani hakuna hata 50 eh? Hakuna hata chakula. Akaona ngoja mpigie simu mama yake, lakini bahati mbaya pia mama yake hapatikani. Tola akalalamika sana hii siku kwamba mama yake anasaidia watu wengine anamsahau yeye hapa nyumbani, hata chakula tu chakula hana kabisa. Sasa Tola akawa amesubiria sana mpaka pale mama yake aliporudi. Ah, mama, nimerudi saa hizi kweli? Jamaa akamwambia nimejaribu kukupigia simu patikani, nasikia njaa sijala toka asubuhi eh? Mama akamtaka samani, kisha akamwambia kwamba hata hivyo simu yangu ilishiwa chaji, kwa hiyo sikuwa na chaji kabisa, simu ilizimika, hivyo nilitakiwa kutembea kwa mguu kutokea hospitalini mpaka hapa nyumbani kwa kuwa sikuwa na pesa ya kulipia nauli. Tola akashtuka, kwani pesa zako zote umepeleka wapi? Mama akamjibu kwamba nilipofika kule hali ilikuwa ni mbaya sana, Roho Mtakatifu akaniambia nitoe pesa kwa ajili ya kuwasaidia. Nini? Tola akashindwa kumuelewa mama yake. Ikabidi sasa mama amuelezee mtoto wake hali ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho, na hata kama ingekuwa ni angemsaidia. Hapa sasa Tola akashindwa kumuelewa mama yake kwa sababu ya mtoto wa mtu mwingine, yeye anatakiwa kukaa na njaa. Hii imekaaje kwani? Hapa sasa mama akaanza kusema kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyemwelekeza, japo Tola hakutaka kumuelewa. Yaani alikuwa anaona kama anampigia mbuzi gitaa, hakumsikiliza hata kidogo. Akamwambia mama, inatosha sasa. Kila wakati mtu anapokuja hapa kwa ajili ya kukuomba msaada unasahau kabisa kuhusu mimi eh? Ili kumtuliza mtoto wake, Maybel akamwambia kesho asubuhi na mapema nitaandaa kila kitu, yaani nitafanya kila kitu kiwe sawa, hakutokuwa kuna njaa tena hapa nyumbani, sawa? Lakini Tola hakutaka kumsikiliza mama yake, akamwacha sebleni kisha akaondoka zake kwenda chumbani. Na kama kawaida yake, baada ya kila changamoto anaomba na kusali vya kutosha. Sasa siku inayofuata Maybel anaporudi nyumbani anawakuta watoto wa jirani yake hapa, na hao wote wanasikia njaa. Kumbuka ya kwamba huyu mama amekwisha kuishiwa kabisa, yaani hapo ndani ana vitu vidogo sana, hata pesa haimtoshi yeye na mtoto wake, lakini kila siku anapitia changamoto za kuombwa vyakula, kuombwa pesa. Ikabidi aingie ndani kwa ajili ya kuchukua chakula kilichobakia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. Akaingia ndani akaangalia huku, hata nyanya hakuna. Akachukua kiazi kilichokuwa kimebakia akakitoa nje. Sasa wakati anapita hapa sebleni, Tola akamwona. Hey, nini kinaendelea hapa? Maybel akawapatia wale watoto chakula chote ambacho kilikuwa ndani. Kwa hiyo hapo kabakia mweupe, na hii ndio furaha yake. Anaporudi ndani, Tola akaanza kumfokea. Mama, imekuwaje tena? Mama akamtaka Tola asilumbane naye kwa sasa, lakini Tola akamjia juu kinoma. Maybel akamwambia Tola kwamba wale ni watoto, lakini Tola akastuka huyo. Kwa mimi hapa ni mwanajeshi, si ndio? Eh? Sasa kwa mara nyingine tena mtu na mtoto wake wakashindwa kuelewana, na hii yote ni kwa sababu mama yake amekuwa akitoa sana msaada na kumsahau yeye. Na kama kawaida, baada ya kulumbana na mtoto wake anakaa chini na kusali vya kutosha. Sasa siku ya leo akiwa anasali hapa, ghafla kuna mtu akagonga mlango.
Ikabidi akamfungulie. Sasa akaingia huyu dada hapa. Alipoanza kujielezea, Maybel akagundua kwamba huyu dada anaishi katika hizi apartment pia. Nakaa apartment namba 5. Jina langu naitwa Angelica. Oh, Sister Angelica unakaribishwa sana. Kama kawaida yake, Maybel anapenda sana wageni. Sasa Sister Angelica akamwambia kwamba nimesikia mengi sana kuhusu wewe na sio mambo mabaya, nimesikia mambo mazuri sana kukuhusu. Maybel akamjibu, nafanya Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Hata hivyo kila mtu anaweza kufanya kama mimi, sio kila mtu anaweza kufanya kama unavyofanya dada yangu. Hapa sasa Sister Angelica akaanza kumpa somo Maybel. Kuna mti ambao huwa unatoa kivuli kwa ajili ya usafiri, lakini mizizi yake inateseka sana kwa jua pamoja na kiu. Sister Angelica akawa ametupa jiwe kizani. Hata hivyo hakumtaka amuelewe vizuri, hivyo hapa akamsifia sana kwamba ni mtu mzuri ambaye anathaminika sana katika jamii na hata kiroho anathaminika sana. Ipo siku Mungu atamlipa. Sasa vipi kuhusu kanisani? Siku moja Angelica alikuwa anatoka kanisani na hapa pasta akamuita, ikabidi arejee. Pasta naye akamwambia kwamba nilikuona ukitoa ufadhili kwa ajili ya watu maskini, wewe hukuniona lakini nilikuona kwa macho yangu. Kwa hiyo akawa anamsifia sana kutokana na moyo wake mzuri, na akasema pia Mungu atambariki sana. Kwa hiyo huko anakokwenda aende akiamini kwamba Mungu yuko pamoja naye. Sasa turudi upande wa Tola. Siku ya leo yupo college huko. Sasa hapa yupo ofisini kwa principal. Principal anamlaumu kwamba yeye pamoja na wanafunzi wake watatu wamesababisha kuongezwa kwa siku za kulipa ada. Ni kwa sababu yao siku zimeongezwa mpaka siku ya Ijumaa. Sasa principal akawa anamwambia Tola kwamba wengine wote wamelipa, wewe peke yako ndo hujalipa mpaka sasa. Tola akasema naelewa, naomba unipatie muda zaidi. Da, basi principal akamwambia kwamba ninakuelewa sana Tola, yaani wewe ni mwanafunzi mzuri sana hapa kwenye hii koleji yetu, yaani tunakupenda mno, lakini nenda nyumbani, nenda kaongee na mama yako mzazi. Bado kuna Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Kwa hiyo fanya mchakato hapo upate hiyo ada. Tola akakubali pale, kisha akaondoka kinyonge kweli yani. Sasa huku upande wa mama yake kila siku akawa anatembelewa na huyu Sister Angelica, na akawa anazidi kumpa masomo siku baada ya siku. Akawa anamuelezea kwamba hatakiwi kutoa msaada kuzidi uwezo wake, anatakiwa kutoa kulingana na uwezo wake binafsi. Lakini sasa tatizo lake lipo kwa mtoto wake ambaye ni Tola, kwani anaporudi nyumbani tu anamlaumu mama yake kwamba hajamlipia ada mpaka leo. Basi mama akawa anajitetea sana, lakini Tola haachi kupanda juu. Sasa vipi kuhusu mimi eh? Ninapitia shida kubwa sana mama, lakini wewe huwezi kuniona mimi kwa sababu uko busy kwa ajili ya kuisaidia dunia. Sasa hii siku Tola akalalamika sana kwamba mama yake hamchagui yeye, anachagua watu wengine juu yake yeye. Inafika wakati anajiuliza kama yeye ni mama yake mzazi au vipi, maana hamuelewi kabisa. Kama kawaida Tola akaondoka akiwa amekasirika mno, na kama kawaida mama yake akaendelea kuomba na kuomba tena kunena kwa lugha vya kutosha yani. Sasa upande wa Tola mambo yakawa ni magumu mno. Ikafika wakati anakwenda barabarani kwa ajili ya kuomba chakula. Sasa alimuona huyu jamaa akiwa anahesabu pesa, akamwomba chakula. Nisaidie tu chochote. Ah, ni kwa sababu nilikuwa nahesabu pesa ndio maana unataka pesa eh? Eh? Mimi ni mtu mbaya sana ndugu yangu, usinione hivi, naweza nikakufanyia kitu kibaya. Wewe ni chizi eh? Sasa hapa Tola akajikuta anapigwa mkola wa mwizi, ikabidi tu aondoke hapa. Lakini kiuhalisia anasikia njaa sana. Hakukata tamaa, akaenda kwa mwingine kuomba chakula. Akamwomba amsaidie pesa yoyote ili iweze kumsaidia. Sasa jamaa shida alikuwa na hela ndogo sana, ila alikuwa na moyo wa kutoa, kwa hiyo akampatia. Sasa hii siku Tola aliomba sana kiasi cha kukutana na hawa washikaji hapa. Hawa pia akawaelezea kuwa ana njaa sana na hana pesa, wakamkaribisha aketi chini ili waweze kuwa pamoja hapa. Sasa kama kawaida hapa ni maskani, wakaanza kumpa michongo. Huyu mmoja anamwambia kwamba anaishi hapa kwa sababu ya huyu mwenzie, kwamba yeye ndo bosi wake, yaani ndo anampa michongo hapa mjini. Kwa hiyo akamtaka sio na wasiwasi hata kidogo, yaani hapa amefika kabisa. Lakini sio haoni kweli, maana kufika na kufika tu akampatia bia anywe. Tola akazimua kidogo ile bia. Sasa ikumbuke kwamba Tola anaumwa tumbo na ni muda mrefu sana toka mwanzo wa movie tumemwona akiteseka. Kikawaida hawa washikaji huwa wanalala katika huu mjengo hapa ambao haujakamilika, na huu mjengo ni wa huyu bidada hapa. Sasa huyu dada pamoja na huyu mshikaji ambaye anaitwa Freddy wana mahusiano ya kimapenzi. Kosa lililopo ni kwamba mshikaji amekuwa akiingiza wanawake wengine humu ndani, kwa hiyo wivu wa mapenzi unamsumbua sana huyu dada. Akamwambia mkinisubiria hapa mtaona kitakachowakuta. Ikabidi Freddy awaambie wenzake watimue mbio, kwa hiyo wakatimuka kinoma yani. Huku njiani Tola anauliza wenzake vipi kama wasingekimbia. Mshikaji akasema angeweza akatuua yule. Sasa kiufupi haya ndo maisha yao ya kila siku. Walipofika mahali wakawa wameadhimia kwamba watakwenda nyumbani kwa kina Tola, maana hawakuwa na pengine pa kwenda. Kwa hiyo moja kwa moja wakatimba mpaka mjengoni kwao. Tola akaanza kuelezea kwamba mama yake amjali, ni bora akasaidia watu wengine lakini sio yeye hapa nyumbani. Sasa huyu mshikaji akamjibu kwamba bora wewe ambaye unamuona mama yako kwa macho, sisi wengine mpaka sasa hatuwezi kuwaona wazazi wetu kabisa. Yaani wako bize kuliko kawaida yani. Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wako bize na kazi. Siku za wikendi badala ya kukaa na watoto wako bize na kazi. Yaani haiwezekani kuwakuta nyumbani kabisa. Na ndio maana nikaamua kujisimamia mwenyewe. Sasa Fred akawaambia kwamba kila mtu hapa ana tatizo lake. Sasa tatizo langu mimi nikiwaambia mtashangaa.
Akaanza kuelezea kwamba wazazi wake walikuwa wanagombana kila siku, yaani kila siku ni kudundana humo ndani, ni kupigana kila siku, hakuna siku ambayo wameacha kurushiana ngumi. Kwa hiyo baada ya familia kuharibika, akajikuta yuko mtaani mpaka leo. Kwa kila mmoja anatakiwa kushukuru nafasi aliyonayo. Hapa sasa Tola akaanza kujiuliza maswali, inakuwaje mtu anazaa watoto ambao hawezi kuwahudumia? Inakuwaje? Lakini Fred akamwambia kwamba namshangaa sana mama yako, atakuwa na matatizo, ana kila kitu na ana moyo wa kujali, lakini anashindwa kukujali wewe mtoto wake. Sasa hii siku wakawa wamejadili mambo mengi sana. Ikafika wakati wa kuondoka, Fred na mchizi wake wakawa wanatoka humu ndani, akawa anabakia Tola peke yake. Sasa baada ya hapa kuna tabia mbaya sana ikajijenga katika maisha ya Tola. Tola akaanza kuwa mlevi, yaani akawa anakunywa pombe, stress ni nyingi kushinda hata kawaida. Sasa siku moja mama yake akarudi kutokea kazini, akataka kuongea na Tola, lakini Tola hakutaka kumfungulia mlango. Kwa hiyo akamwambia kutokea mlangoni kwamba hana kazi tena, kumaanisha kwamba maisha yatazidi kuwa magumu vya kutosha. Sasa siku moja Mirabel akiwa chumbani kwake akapata wazo la kumtolea Mungu pesa yote iliyobakia, yaani abakie hana kitu. Akamuita pasta. Pasta akafika akakaa kitako. Mirabel bado anaamini katika kutoa, anasema kwamba kuna wakati unatakiwa kutoa zaidi. Kuna wakati mwingine Mungu anaacha kukujibu maombi yako kwa sababu anataka utoe ili akupime imani yako. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukupatia pesa. Akatoa kibunda kingine cha pesa ambacho kilikuwa kimebakia, ambacho alikuwa ameweka akiba kwa muda mrefu sana. Hapa Mirabel akawa anasema kwamba ametoa kila kitu ambacho alichonacho ndani, kwa hiyo anategemea Mungu ambariki. Sasa pasta akamwambia pige magoti chini, na hapa akaanza kunena kwa lugha. Akambariki sana kwa kuwa ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya sadaka, na kutokana na moyo wake wa kutoa, basi Mungu ambariki. Kwa hiyo akamwagia baraka nyingi sana. Wakati huo hali ya Tola imezidi kuwa mbaya, akirudi nyumbani kalewa, mpaka mlinzi akawa anashangaa, mama anasaidia watu lakini mtoto ndio yuko hivi, si unafiki huo? Kwa tabia ya Tola akawa anamshangaa sana Mirabel. Siku moja Tola akiwa chumbani kwake, ghafla tumbo likawa linamuuma sana, yaani alikuwa anapata mateso makali mpaka anatoka damu mdomoni, hatujui ni ugonjwa gani. Sasa wakati huo mama yake alikuwa anasoma neno la Mungu, akasikia sauti ya Tola ikimwambia kwamba mama, ninaenda. Sauti ile ikajirudia tena, lakini akiangalia haoni mtu. Jambo likazidi kuwa serious, akasikia kwa mara nyingine, mama, ninaenda. Machele akamcheza, ikabidi aondoke moja kwa moja kwenda chumbani kwa mtoto wake. Anafika huku anamkuta Tola yupo katika hali mbaya sana, akicheki pembeni kuna damu na mtoto kalegea kinoma yani. Sasa ikabidi amchukue Tola na kumpeleka hospitali, maana hali ilikuwa ni mbaya. Sasa kufikishwa huko hospitali, Tola akawekwa katika kitanda cha watu mahututi. Mama akaanza kusali huku ananena kwa lugha, sio kwamba mpendi mtoto wake na ndiye aliyebakia naye. Ndipo hapa sasa ikabidi daktari amwambie tatizo ambalo linamkumba mtoto wake. Akamwambia kwamba damu inavuja ndani ya tumbo la mtoto wako, yaani kiufupi Tola ana vidonda vya tumbo. Daktari akamwambia kwamba hali ya mtoto wako imekuwa serious vya kutosha, kwa hiyo hali hiyo ndio inampelekea mpaka anaweza kutoa damu mdomoni. Akamuelezea mpaka namna ambavyo vidonda vya tumbo huwa vinatokea na madhara yake. Mwishowe daktari akamtaka aweze kuingiza hela katika akaunti ya hospitali ili mtoto wake aweze kutibiwa. Tena ilikuwa ni kiasi kikubwa sana, zaidi ya milioni 1. Shida ni kwamba Mirabel hana hiyo pesa, akabaki ana duaa tu hapa. Ataanzia wapi? Hajui wala haelewi. Sasa moja kwa moja akamfuata pasta kumuelezea kwamba mtoto wake ana hali mbaya sana kwa sasa, tena inahitajika pesa nyingi kwa ajili ya kumtibia. Pasta akamtaka atulie, kisha akataka amuelezee kwa utaratibu. Ndipo hapo mama akaelezea kwamba amempeleka mtoto wake hospitali baada ya kuwa anaumwa na tumbo kwa muda mrefu na damu zinamtoka mdomoni. Kwa hiyo hospitali imemwambia kwamba shida ni kwamba ni vidonda vya tumbo, inahitajika milioni 1. Pasta akamwambia kwamba hana hiyo pesa na hata kanisa linapitia shida kubwa sana. Sasa Mirabel akaanza kuelezea kwamba amesaidia sana watu kanisani, ametoa sadaka kubwa sana hata kwenye ujenzi, kwenye vitu kadha wa kadha, lakini leo anapitia shida, wanamwambia kwamba hawana pesa kumsaidia kweli. Ndipo sasa pasta ili kumtuliza Mirabel akamwambia kwamba atajua jinsi gani ya kufanya, hivyo inabidi aende tu kwa sasa, lakini akamtaka kitu kimoja tu, yeye na mtoto wake inabidi waombe sana na kufunga, wasiache kufunga, wafunge sana yani. Sasa just imagine Tola katika hali yake ile afunge tena, inawezekanaje hivyo? Sasa mama akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alipoingia chumbani kwa Tola akakuta kuna sigara pamoja na pombe. Hapa sasa ndo akajua kwamba aliharibu sana, alitakiwa kumjali mtoto wake kuliko mtu yoyote. Anaporudi hospitali anakuta madaktari wamechachawa kinoma, wanamwambia kwamba tumegundua hali ya mtoto wako ni mbaya, alikuwa anatumia pombe na hakutuambia kabisa. Sasa kiwango cha pombe kimekuwa kikubwa sana kwenye mwili wake, kwa hiyo hali ni mbaya, inabidi afanyiwe matibabu ya hali ya juu kwa sasa. Pesa ikaongezeka zaidi kutoka milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Kwa hiyo atachagua yeye mwenyewe atoe hiyo pesa kwa ajili ya kumtibia mtoto wake ama ampoteze, maana anaweza pia kupoteza uhai. Alo. Sasa mama moja kwa moja akamfuata mtu mmoja ambaye alikuwa akimsaidiaga hapo kabla, akahisi kwamba atarudishiwa fadhila kwa kuwa alishawahi kumsaidia hapo kabla.
na sasa hivi mambo yake ni magumu, kwa hiyo anaweza akamsaidia. Mirabel akaanza kuelezea hali anayopitia mtoto wake, kama asipoweza kumsaidia kwa sasa atapoteza maisha yake. Hutaamini, huyu naye akamwambia kwamba hana pesa kwa sasa. Hichi kipindi mambo ni magumu sana, kwani anatakiwa kulipa pesa ya ada kwa ajili ya mtoto wake ambaye anasoma. Mirabel akaona ngoma ngumu, anawasaidia wote, hakuna anayetaka kumsaidia. Sasa mtoto huyu mama akashangaa, lakini mama, umeshalipa hela yote ya ada kwa ajili ya mwaka huu, huu mwaka sidaiwi tena, labda mwaka ujao. Mama akamkata jicho baya huyo, kisha akamtaka Mirabel asimsikilize mtoto wake kwamba hali ni mbaya sana, kwa hiyo pesa iliyopo ni kwa ajili ya kulipia mwaka ujao. Sasa Mirabel akakumbuka siku ambayo huyu dada alikuja nyumbani kwake, alimuomba sana aweze kumsaidia, lakini pia Mirabel hakutaka ampigie magoti, akamwambia akae chini ili aweze kumsikiliza kwa makini. Ndipo alipokaa chini na kumuelezea kwamba mtoto wake hana ada kwa sasa, na kwa hiyo atafukuzwa shule kama asipolipa ada. Mirabel akachukua jukumu hili kuweza kulipia ada ya huyu dada. Kinachomshangaza ni kuona kwamba leo anamkataa pakavu kabisa. Ni kama mwezi wa pili hivyo mwaka, yaani ana pesa kwa ajili ya kulipa mwaka unaofuata, na yeye anashindwa kumsaidia kwa sasa, na alishai kumsaidia hapo kabla. Ila binadamu bwana. Sasa akamtaka aweze kutoka nyumbani kwake, na hapa akawa anataka kumsindikiza kabisa. Mama aliporudi akaanza kumfokea mtoto wake, siku nyingine ukija ombaomba hapa usinyanyue mdomo wako kamwe, nitakupiga mpaka ukome. Ama kwa hakika hali ni mbaya sana kwa upande wa Mirabel. Sasa alipokuwa njiani akitembea, ghafla kuna gari ilikuwa inakuja nyuma yake. Ilipomfikia hapa, Mirabel hakuwa amesikia chochote kile. Sasa mwenye gari akawa anaulizia hospitali ambayo ipo hapa hapa mjini. Sasa badala ya kumuelekeza hospitali ilipo, Mirabel akaanza kumfokea, akabwatuka vya kutosha kwamba amesaidia watu wengi sana, lakini mpaka sasa hakuna anayetaka kumrudishia fadhila. Akawa anampiga piga kabisa huyu kibonge. Kibonge akawa anashangaa inakuwaje kwani? Kiufupi, Mirabel alikuwa na maumivu makubwa sana, moyo wake ulikuwa na maumivu ya kutosha, hakuna anayetaka kumsaidia, na mtoto wake yupo katika hali mbaya, na pengine akapoteza maisha kama asipopata pesa kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo akasema kwamba hawezi kumsaidia, hataki kumsaidia. Kwa hiyo kama inawezekana aende akaombe msaada kwa watu wengine huko, yeye hawezi kumsaidia kabisa. Akamwacha hapa. Jamaa akashindwa, gai, nini kinaendelea katika huu mji? Basi akamtaka dereva wake watumie Google Map kwa ajili ya kwenda katika hiyo hospitali. Mirabel akiwa njiani kuelekea hospitalini, hapa akakutana na huyu dada ambaye anaitwa Angelica. Akamuuliza kwa nini huwa unajitokeza wakati ambapo unapata shida. Angelica akamkumbusha mfano mmoja ambao ashai kumwambia kwamba kuna mkulima alikuwa anawalisha wafugaji, akasahau kutunza mbegu kwa ajili ya kipindi cha kupanda. Mwisho wa siku akakosa mbegu kabisa, akaonekana mjinga. Mirabel akamjibu kwamba yote yalikuwa amepita, sasa nimejifunza vitu vingi sana. Bado Angelica hakuacha kumpa misumari. Hapa akamwambia kwamba nilikwambia ulinde majaketi yako kwa ajili ya kipindi cha baridi na upepo mkali. Sasa angalia namna ambavyo unatetemeka. Mirabel akajibu mapigo, akasema Yesu Kristo alitutaka tuwe kama hivi. Kuwa kama Yesu ni kuweza kutoa, kusaidia watu wengine kama jinsi ambavyo alikuwa anafanya yeye. Kisha akamwambia Angelica kwamba anahisi kwamba anapoteza kila kitu kwenye maisha yake kwa sasa, hata mtoto wake ambaye anamtegemea. Angelica akasema sio kwamba anapoteza, bali kwa sasa hana chochote kabisa kwenye mikono yake. Basi bidada akaondoka na kumwacha Mirabel akiwa hapa. Alipoelekea Angelica akakutana na huyu kibonge tajiri hapa, akampatia salamu akitaka kuzungumza naye kiundani zaidi. Akamuelezea kwamba katika hospitali hii kuna mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake, pia yupo katika hali mbaya sana, yani mahututi, lakini mama yake anateseka na hana pesa kwa ajili ya kumtibia. Kwa hiyo kama inawezekana, kama atawiwa aweze kumsaidia, na kama asipotibiwa siku ya leo, pengine akapoteza maisha kabisa. Na mama yake yupo katika hali mbaya kabisa, katika hatua ya mwisho. Mama yake alikuwa akisaidia wengine, lakini kwa sasa hakuna ambaye anataka kumsaidia hata kidogo. Da, moyo wa kibonge ukawa umeguswa sana yani. Kwa hiyo ni shilingi milioni 1.5 tu, si ndio? Kibonge akasema, kutokana na maneno yako nimejisikia huzuni sana moyoni, kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kumsaidia. Basi bwana, bidada akamchukua mshikaji na kumpeleka katika chumba ambacho yuko Tola na mama yake. Sasa kitu ambacho kibonge alijichanganya ni kumpa mgongo Angelica. Alipogeuka tu hivi hakumuona tena. Mbona ghafla? Akaenda kumcheki lakini hakumkuta. Akapuuzia, akaingia mpaka chumbani kwa kina Tola. Huku akamkuta mama yake na Tola akiwa haelewi hili wala lile. Ndipo hapo sasa wakakumbukana. Akayakumbuka maneno ambayo alikuwa akizungumza Mirabel. Mirabel alikuwa akizungumza kwa hasira sana na uchungu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo mshikaji alimuelewa vizuri tu. Ikabidi aelezee kilichomleta hapa. Nimekutana na mwanamke hapo nje, sio mbali, ni hapo tu barabarani. Mshikaji akaanza kumuelezea namna ambavyo bidada alimuelezea kuhusu Mirabel pamoja na mtoto wake ambaye ni Tola. Akamwambia jina lake ni Angelica. Mirabel akagundua kitu kwamba huyu mshikaji yupo hapa kwa ajili ya kumsaidia yeye na mtoto wake. Ikabidi amuulizie Angelica. Mshikaji akamwambia kwamba ametoweka, haonekani alipokwenda, na badala ya milioni 1.5 inayohitajika, jamaa akasema kwamba yuko tayari kutoa shilingi milioni 5 zaidi. Umeelewa kitu hapo kwamba yule unayemsaidia hataweza kukusaidia, lakini wale ambao huwasaidii kwa sasa Ndio msaada wako mkubwa kwa baadaye. Mshikaji akasema kwamba yuko tayari kulipa kiasi kikubwa zaidi ya hapo pia. Ikawa afadhali kwa upande wa Mirabel. Sasa tunatupwa siku kadhaa baadaye, baada ya Tola kupona, furaha imerudi kati yao, na kwa kuwa mama amejifunza, akawa anamjali sana mtoto wake, na pia nadhani moyo wake ukawa umeapia kwamba atajali watu wengine, lakini kwa kiasi kidogo. Akiwa hapa, Angelica akawa amemtokea na hapa wakawa wanazungumza, ulikuwa wapi? Nilikuwa nakutafuta kila siku eh? Sasa bado msimamo wa Angelica uko pale pale, ni vizuri kutoa, lakini usitoe mpaka kiasi cha kuweza kujiumiza mwenyewe. Hapa sasa Mirabel akawa ameelewa vya kutosha. Bidada akaongezea akisema kwamba mtoaji anakuwa kama mti ambao unakuwa na kivuli, lakini majani yake yanapopukutika, basi watu wote wanaotegemea kivuli chake hukimbia. Kwa hiyo anaamini kwa sasa amejifunza vingi. Mirabel akachangamka sana, akasema najua utazungumza vitu vya kunifanya niwe na furaha, lakini kwa sasa nataka kwenda nyumbani kwako nikapaone, niweze kushiriki chakula pamoja na wewe. Na yeye pia kosa alilofanya ni kugeuka, kwani anapogeuka tena hivi hamuoni Angelica. Sasa ikabidi aanze kumtafuta yuko wapi. Akatafuta sana, akaenda mpaka chumba namba 5 ambacho ni cha apartment aliyotajiwa na Angelica hapo mwanzo, hakumkuta. Anapomuuliza mlinzi, mlinzi anamwambia kwamba hapo hakuna mtu anayekaaga kabisa, jina lake ni Angelica. Mlinzi akamwambia kwamba hakuna mtu anaitwa Angelica anayekaa katika hizi apartment. Kuna mtu akagonga geti kule, ikabidi amwache na kwenda kumwangalia kule. Sasa hapa bidada akaanza kushangaa, amekutana na kiumbe wa aina gani? Maana alikuwa anamwambia kwamba anaishi katika hizi apartment. Kumbukumbu zote za Angelica zikamjia kichwani, akaanza kukumbuka namna ambavyo alikuwa akimshauri. Sasa alikuwa ni nani kwani? Ndipo hapo sasa akili yake ikafunguka, pengine alikuwa ni malaika eh? Maana haiwezekani ametowekaje hapa ghafla hivyo katika wakati muhimu sana kama huu. Kwa hiyo Angelica alikuwa ni malaika ambaye alikuja kumfundisha akae kwa pattern, aache kujifanya kwamba ana imani sana kuliko maisha yake. Sasa mimi naamini umejifunza vitu vingi sana kutokana na hii hapa movie. Kama ukipenda unaweza ukashare, ukalike, ukaweka comment yako hapo umejifunza kitu gani. Lakini pia ulikuwa nami Chris Mona W kutokea mwanzo mpaka katika pande hizi za mwisho. Tafadhali usiache kusubscribe ili tuweze kukutana siku nyingine. Bye.